Ya mkuu wetu wa mkoa wa Songwe inatambua jitihada zenu. Ninyi mmekuwa chachu ya maendeleo, si tu katika kipengele cha elimu, lakini ni kwa mambo mengi. Ninyi mmekuwa wasimamizi si tu wa taaluma, lakini mmefanya kazi nyingine ambazo serikali imeona kwamba ninyi ni lazima mzifanye. Miongoni mwa hizo kazi ni pamoja na usimamizi wa shughuli za ujenzi. Ndugu wana mafunzo, napenda kwa heshima kubwa kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha upatikanaji wa mafunzo haya ambayo hapa tumeambiwa ni mkoa wa kwanza, lakini mafunzo haya yatafanyika katika mikoa yetu yote ya Tanzania. Aidha, niwapongeza wawezeshaji wote kwa ngazi ya taifa na ngazi ya mkoa ambao mmepata mafunzo ya kuja kuwezesha mafunzo haya kwa walimu wakuu katika mkoa wetu. Aidha, nitumie fursa hii kuipongeza management ya ADEM kwa kusimamia mafunzo haya. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yataratibiwa vizuri kikamilifu ili yakamilike si tu kwa mkoa wetu, lakini hapa tumeambiwa kwamba yanaanza mkoa wa Songwe. Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yanakwenda kufanyika nchi nzima kikamilifu. Lakini sisi kama mkoa wa Songwe tunathamini sana kazi yenu ADEM, na si tu kwa mafunzo haya bali hata mafunzo mengine ambayo mratibu umekwisha zungumza. Basi nitoe rai kwa ninyi ADEM kuendelea na jitihada ya kuandaa mafunzo mengine ambayo tunaamini kwamba yatakuwa na manufaa makubwa kwa ustawi wa nchi yetu. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nitamke kwamba mafunzo haya nimeyafungua rasmi na nawatakia kila la heri.
Tutaangalia namna ambavyo tunaweza kumotisha wafanyakazi wenzetu na hata wenyewe, na kwa sababu pia mafunzo haya yametolewa kwa viongozi wetu wa halmashauri ambao leo wanayatoa, najua pia wataweza kufanya hilo tendo kwa wenzetu. Wasihofu kwamba sisi tunajifunza kumotisha, sisi tutamotishwa na nani? Wapo tayari wa kuwamotisha kwa sababu mbinu ni zile zile.
Kwa niaba ya wenzangu, washiriki wenzangu, kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa ajili ya kutufungulia mafunzo haya. Lakini tuishukuru serikali kwa ajili ya kuona kuna maana sasa ya sisi kupewa mafunzo ili tuwe brushed upya. Asante kwa ajili ya exposure, kwa sababu hii pia ni fursa ya kutoka. Sisi kama wakuu wa shule tumefurahi sana. Serikali ione namna mara nyingine ya kupata fursa kama hizi. Lakini tuwashukuru ADEM kwa kutupa pia mafunzo mengine ambayo yapita KK na mengine yale yaliyopita. Asante sana, tukutakie kila laheri mgeni rasmi. Yote uliyotuambia tutazingatia, na darasa Wanasongwe tuko watulivu, tuna hamu kubwa sana na shauku kubwa. Asante sana.